Shikamoo.
Marahaba mwanangu, za huko?
Huku salama, sijui hapa.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui nyie mtoka.
Ah, sisi tunamshukuru Mungu tuko salama. Dada, kwema?
Kwema, sijui wewe.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Ah, mama. Sisi tumekuja hapa kuhusu masuala yale ya nyumbani. Kusema kweli mama, yale masuala yani sio mazuri kabisa. Kule ni kumdhalilisha mkweo mama. Na sio mkweo tu. Na wewe pale mama unajidhalilisha. Kwa sababu majirani jinsi wanavyokuangalia wewe ni mtu mzima. Inakuwa haipendezi kabisa.
Hivyo wewe unajielewa kweli? Nisikilize nikwambie. Wewe ni mwanangu. Ninavyopanga mimi ndio hivyo hivyo. Usinipangie. Umetoka kwenye tumbo langu. Wewe mwenyewe ujifikirie. Tokea wewe na miaka mingapi sasa hivi? Hebu jiongeze. Sio mama, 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 mama.
Ni sawa mama. Uko sahihi. Na pia una haki kusema hivyo. Kwa sababu unajua kiu yako ni nini. Lakini mamangu, haya maswala Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Tuwe na subira. Yatakaa sawa tu. Kuliko ni kesi ugomvi, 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 nikija majirani wananiambia hivi na hivi. Inakuwa mamangu kwa upande wangu haipendezi.
Bado hujasema. Wewe ni mtoto wangu. Nahitaji nini? Maajabu yatendeke.
Alafu mama, mbona sasa unaongea hivyo? Pengine mtoto tu yule hana shida yoyote. Je, kama shida nayo mimi?
Shida ya nini? Nataka niite shangazi.
Alafu na wewe naongea na mama hapa, sitaki mdomo.
Asiseme, kwa hiyo hapa anakosea.
Kazidi sasa.
Unafurahia kabisa.
Na ndio maana uolewi.
Sasa nisikilize. Nisikilize kwa makini. Kama hamjiamini, nendeni hospitali mkapime.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Tutaenda hospitali kupima. Kati yetu sisi nani mwenye matatizo? Yeye ama mimi? Na sikatai mamangu kama unanipenda.
Hiyo ndio la muhimu.
Ila na wifi, wewe ndio kunisapoti mimi. Nisipochukua ushauri kwako nikachukue kwa nani wifi yangu?
Eh, mimi nataka niite shangazi.
Mimi nimekuelewa. Taenda kupima. Sawa mama. Ngoja sisi tuende.
Haya, safari njema.
Shima. Twende.
Safari njema.
Dunia siyo mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Yaani mwanangu,
Ndio baba.
Kama nilivyokuambia, huyu muone kama mdogo wako, kwa sababu mama yako mdogo kamleta jana usiku.
Anaitwa nani?
Anaitwa Angel.
Angel. Hivyo wazazi wako wako wapi?
Baba na mama wamekufa.
Pole sana. Sawa. Sasa na ndugu zako wengine pia?
Ndugu zangu walianza kututenga kabla ya baba na mama bado hawajafa.
Pole sana.
Asante.
Karibu.
Asante.
Basi pia ndo kama hivyo nilikwambia, sawa?
Ndio baba.
Mheshimu Angel kama mdogo wako. Sawa?
Sawa.
Nyinyi nitangulieni nyumbani.
Mimi naenda zangu kwenye mihangaiko. Haya sawa. Angel. Ah, tangulia na kaka nyumbani. Ah, twende.
Shangazi wewe.
Unasemaje? Kawamkie mbuzi ndani ya banda kama unashikamo mali. Mimi sina shida shikamo yako.
Shangazi, vipi tena?
Vipi kwa ya jui? Nakwambiaje kuhusu mwanamke kila siku? Nakuuliza wewe makona kona, nakwambiaje kuhusu mwanamke kila siku? Wa binti, nimeshakwambia wewe sikutaki mahusiano na mwanangu. Unashangania hapa kitu gani? Kitu gani kung'ang'ania hapa wewe?
Shangazi!
Shut up! Jinga mkubwa, ninapoongea mimi naomba unyamaze mdomo wako. Mwangalie kofia chake kidogo dogo, bichwa kubwa. Chozi mkubwa wewe. Wewe, hivi toka lini ukaona mgogo na mdengereko wakawa wapenzi? Sina kuuliza wewe mwenye silaha upole wewe ngumu.
Shangazi, unajua unanikosea sana.
Na ukosea nimekumwagia razi.
Huwezi kuingilia hivyo katika mapenzi yangu. Kwa nini uingilia katika mapenzi yangu?
Sasa kama mapenzi yako mimi nakuingilia, mimi nakutaka wewe na kuingilia mapenzi yako. Shenzi mkubwa ya matusi yako ya kimya kimya hayo. Haya ni matusi meusi ya kutoka na shangazi yako mbwa wewe.
Inatosha. Utawapa majirani faida.
Sichoki kunyamaza. Kuongea ni wajibu wangu, nikawa ni kama shangazi yako. Si umenielewa?
Shangazi, maneno yote yanatoka wapi? Mbona unashindwa hata kuwa na ustamilivu? Maneno yote yanatoka wapi sasa?
Nimesema simtaki huyu mwanamke hapa.
Sasa kama wewe humtaki, mimi ndo mwanamke ambaye chaguo langu.
Na mimi ndo nimeshakwambia. Hilo chaguo lako mimi silitaki. Hilo chaguo lako mimi silitaki. Nilikuwa kama shangazi yako, nimekulea. Hilo chaguo lako silitaki. Nimeshakwambia marufuku. Wa binti, mwanzo na mwisho kukuona nyumbani kwangu hapa. Wewe unataka mwenzio. Shenzi mkubwa, mwangalie kwanza. Matako juu juu kabla kia ndege. Nyao.
Shangazi, unajua unanikosea sana.
Nachokukosea kitu gani?
Yaani wewe ulikuwa unatakiwa ufurahie kabisa mapenzi yangu, lakini unakuwa chanzo cha kuharibu mahusiano yangu.
Nimfurahie changu doa. Nifurahie kitu gani pale?
Sijapenda.
Kama hujapenda, nenda huko, kakaa huko kama bibi kakaa na vyura huko kwenye maji. Usirudi hapa nyumbani kama hujapenda. Jinga nini wewe? Kikofia kidogo dogo mbichwa mkubwa na kunichanganya mimi saa hizi hapa. Nimesema simtaki huyo mwanamke, simtaki.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Ah, Shem.
Oh, Shem, kwema?
Wema.
Mzima kabisa.
Yeah, mimi ni mzima.
Muonekani.
Mbona nipo?
Upo?
Eh.
Unajua siku mbili nyumbani sikuoni. Nikajua umesafiri labda.
Mbona nakuja sana?
Unakujaga?
Labda tu wewe ndio upo, lakini mimi nakuja sana.
Kweli?
Kweli.
Haya bwana, huku wapi sasa?
Ah, mimi tu kuna mishemishe.
Wewe tena wewe.
Alafu Shem, wakati nimekumbuka. Juzi kati hapa nilikuja kwako. Yaani hali nilikuta sio nzuri kabisa. Nimemkuta mama yako anamfukia rafiki yangu sana, mara amemwagia chai ya moto, mara anamnyanyasa. Vitimbi vyote anamfanyia yeye. Hivi Shem, yule pale kwa hajafukuzwa, kama umemchoka basi mpe talaka yake aondoke.
Ni kweli Shem unachokisema. Lakini haya ni masuala ya kifamilia. Na nishaongea na mama, nishaongea na mke wangu. Kwa hiyo mambo yameshaweka sawa. Alafu kingine kuhusu talaka, hilo sahau kabisa kwenye akili yako. Kwa sababu nampenda sana mke wangu. Nadhani hilo unalifahamu.
Na naamini na yeye ananipenda hivyo hivyo kama mimi ninavyompenda. Kwa hiyo talaka siwezi nikampa, na kusoma masuala nishamaliza, yashaisha.
Shemu, hivi kweli mamako Alila anaweza ni wakaelewana tu?
Yule ni mama tu. Siku zote wanasema kwamba mkubwa akosei. Sawa. Lakini ni mama. Sababu nishazungumza naye, washaelewana wenyewe. Hilo halina shaka.
Ila
Na pia isitoshe karibu nyumbani.
haina shida, mimi nitakuwa nakuja. Ila tu mamako mkani sana.
Usijali. Umependeza mwenyewe.
Asante.
Basi sawa. Ngoja niendelee na majukumu yangu.
Haya, mimi natoka kwa hiyo.
Haya, haya poa.
Nayahisi mapenzi, moyo unataka kupenda ila wema bani uwe niteketeze, unidekeze kwa ubavu wangu mie.
Marahaba binti. Binti. Samahani. Nimetokea kukupenda. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Chewa.
Unaitwa Chewa. Una jina zuri.
Asante
Umeolewa?
mama.
Mimi na mtoto wangu nahitaji ya kuoa uwe mkwe wangu.
Mimi na mtu wangu na anipenda sana.
Au utaki? Utaki niwe mkwe wako?
Hamna mama, mimi sikudanganyi. Yaani na wakati nishapangwa kila kitu, kwa hiyo uko mbioni kunioa.
Basi sawa. Mimi nahitaji uwe mwanangu wa hiari. Naye pia utaki?
Alafu sio mama, hamna shida, sawa.
Umekubali au nakulazimisha eh?
Nimekubali mamangu, usijali.
Basi sawa. Kuja nikupe mawasiliano yangu.
Sawa.
Unitafute lakini. Sio nakupa tena utaki hata kunitafuta.
Hamna mama, usijali. Sifuri ngapi?
Haya, 07 48 22 58 48.
Ah, sawa.
Haya basi.
Haya.
Haya, bye.
Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, na cha kulazimisha visivyowezekana.
Mjomba vipi bwana?
Ah, salama mjomba.
Da, mambo yanaendaje bwana?
Wewe watu mjomba.
Ah, mjomba ni siku nyingi sana.
Muda sana.
Habari ya mihangaiko?
Salama mjomba.
Hivi upo hapa hapa?
Nipo hapa hapa mjomba, nashangaa wewe umenisusa mjomba.
Aisee utafuta. Au utafutaji? Shavu linatoka mjomba. Naona shangazi anakupikia vinono.
Wewe acha.
Hamna shida. Sasa mjomba, mimi bwana kusema kweli bora nimekutana na wewe. Kijana wako nimeshakuwa mtu mzima. Hapa nilipofikia mjomba nahitaji kuoa. Mjomba.
Wewe mjomba? Unahitaji kuoa?
Kuoa.
Ni jambo jema sana.
Sema. Ndio hivyo nahitaji na mimi niingie katika nusu ya ndoa ili mradi nami pia nifurahie maisha ya ndoa nikiwa bado kijana.
Haina tabu.
Ndio. Kwa sababu naamini wewe ndio msaidizi wangu. Lakini pia kuonana kwetu inaweza ikatufanya sisi tukatengeneza nguvu kubwa katika ndoa. Nikimaanisha mjomba, naomba uwe mshenga.
Mjomba, yaani nikuondoe wasi.
Naam.
Mimi swala la ushenga mjomba nitalifanya vile unavyotaka wewe.
Yaani unajua siamini. Yaani unajua siamini kwamba yaani sijategemea kama unaweza kukubali kiwepesi kiasi hicho. Kiukweli nina furaha sana. Yaani nina vibe. Yaani jinsi gani kwamba jambo langu sasa linaenda kutimia, naenda kuwa mume halali. Nitafurahi sana kama jambo hili litatimia.
Yaani mjomba, ondoa shaka. Swala la ushenga nitalifanya bila tatizo la aina yoyote lile.
Sawa.
Alafu unaoa ukoo wa nani?
Wala sio mbali sana. Namuoa binti Chewa. Yule jirani yako pale Mombasa.
Yule Chewa jirani yangu pale?
Eh, wala.
Haina tabu mjomba.
Basi sawa. Nimefurahi sana kusikia hivyo mjomba.
Unajua mjomba ni mama.
Hilo nalifahamu. Ni mama yangu. Ni mama yangu. Aya mama, we ni mama yangu. Mjomba, we acha. Basi sawa. Mimi acha nikafanya mipangilio ya hapa na pale, hadi nikoze kila kitu ili ukamalize.
Fanya juu chini, usichelewe.
Usijali mjomba.
Basi haina tabu.
Mjomba. Ngoja nikaandaa mipangilio.
Fanya hivyo.
Au sio? Hakuna shida mjomba.
Haina tabu.
Mjomba.
Mjomba. Mjomba amekuwa sasa. Anataka kuoa.
Dada, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Mimi sijambo.
Za huko?
Kwetu huko fresh.
Wazima kabisa.
Wazima kote.
Jambo la heri hilo.
Vipi huko kwenu fresh?
Si wazima tu.
Naona kumebadilika sana.
Kumebadilika wapi? Au vitambaa tu hivyo?
Hivyo hivyo vitambaa vimebadilika sana.
Jambo jema hilo. Niambie.
Nilikuwa natoka hivi misili yangu nikaona ngoja nije kumsalimia sister yangu hapa.
Nashukuru kama unavyoniona dadako mzima wa afya.
Vipi hapa kwema au?
Ukwema upo lakini sio ule wa furaha.
Shida nini?
Na changamoto kubwa sana katika ndoa yangu.
Changamoto yake ipoje?
Sijui nianzie wapi, ila acha tu nikwambie, labda unaweza kunisaidia kwa mawazo au kufikisha nyumbani. Ila kikubwa ugomvi hapa katika mimi na mamangu kuhusu mtoto.
Shida ndio hiyo tu.
Shida hiyo tu mtoto, yani ugomvi kila kukicha. Haijulikani asubuhi, mchana wala jioni, haijulikani leo wala kesho.
Mama
Na kuhusu mtoto.
Hilo limeshafika. Nikifika nyumbani nitawaambia hilo swala.
Sawa ndugu wangu, nitashukuru.
Basi sawa. Mimi naona hii mida hii nimetoka nyumbani muda, najua miseli miseli wanaweza kaniulizia.
Sasa mbona bado mapema?
Mapema wapi? Huu muda ushaenda.
Ai. Ungemsubiria shemeji yako aje hapa tufanye moja mbili tatu, pige kidogo kitu uondoke.
Hamna, nitakuja siku nyingine.
Haya sawa.
Haya, mimi ngoja niende.
Haya, utawasalimia.
Haya.
Haya, mimi sijui lini nitakuja huko.
Yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Wewe sister.
Mambo vipi? Hivi saa ngapi? Tulia, tulia, simu yangu tulia. Piga kelele, tulia.
Jamani mwizi. Mwizi jamani, mwizi. Simu yangu jamani. Jamani mwizi. Mwizi.
Sasa leo ama zako ama zangu. Leo maliza.
Kwani mimi nimewakosea nini?
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.